Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya City of Love kuweza kuingia darasani na kuweza kueleweshana mambo mawili matatu. Lengo ni kuweza kufanya mahusiano yako kuweza kuwa mazuri, lakini pia si mazuri tu basi kuweza kufanya mahusiano yako au mahusiano yenu kuweza kuwa na amani zaidi. Sasa leo nitakwenda kuambia yale maneno 14 ambayo mwanamke anatamani umwambie au anatamani kuambiwa. Je, unahisi ni maneno gani? Unaweza ukashusha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa, lakini itakuwa vizuri zaidi ukaniazima sikio lako ili kuweza kujua ni maneno gani 14 ambayo mwanamke anatamani kuambiwe au anatamani kuambiwa. Na bila kusahau, langu jina ni Alex Mavindi. Ukija katika masuala ya kuwavutia wanawake, kile kitu ambacho utamtamkia kitakusaidia pakubwa katika azma yako ya kumwamini. Lakini pia hakuna ujanja wowote ambao unaotumika, bali ni maneno yako tu. Na wanawake ni viumbe ambao ni wasikivu au wasikilivu, ili hali wanaume ni viumbe waangalifu. Hivyo matumizi yako ya maneno ni silaha nzito ambayo umebarikiwa kuwa nayo. Sasa ikija katika usikilizi au kusikiliza, kila mwanamke huwa tofauti. Kwa hiyo itabidi umsome mwanamke kwanza na uyafahamu mambo gani ambayo anayapenda, ili ikija wakati wa kumtamkia maneno itakuwa rahisi kwako kumteka kihisia. Tumeandaa orodha ya maneno ambayo ukiyatumia ipasavyo yatakusaidia kumzuzua mwanamke yoyote, awe rafiki au mpenzi wako. Njia ya kwanza ni kwamba awe smart au yuko smart, kwamba hapa hauwezi kukosea wakati utakapokumwambia kwamba anapendeza. Unachohitajika ni kumtakia maneno kama haya wakati ufaao, kwamba unaweza kumweleza sehemu ambayo unaona yuko smart na utakuwa unamfurahisha wakati wote. Lakini kitu cha pili ni kwamba unapenda jazba na msimamo wake au na ule msukumo wake. Kama umeona kuwa mwanamke aina hii ana ari na msukumo wa kufanikisha jambo fulani, basi unapaswa kumpongeza. Kama hana msukumo wowote katika maisha alafu umsifie, ye mwenyewe atashangaa na atajiuliza kitu gani ambacho unamsifia. Yani atajiuliza unanisifia nini au unasifia kitu gani. Lakini hakikisha kuwa unampa sifa aina hii kulingana na msukumo wake wa kutizama au jinsi unavyomuona ili kutimiza jambo fulani katika maisha yake. Lakini pia jambo jingine la tatu sasa ni kwamba unapenda vile ambavyo anaishi, inakuwaje labda. Hapa unamsifia maisha yake yote, na hii ina maana kubwa katika kila kitu cha maisha yake. Wakati unapomtamkia maneno kama haya, hakikisha kuwa unakuwa serious na kile ambacho unakitamka. Isiwe tu kwamba unasema alafu sura yako inaonekana, yani kitu ambacho unakisema hakiashirii, yani hakiendani na muonekano wako au na jinsi ulivyo. Hapo atajihisi kwamba unamdanganya na hatimaye anaweza asikuamini. Sasa ili kuweza kujiepusha na hicho, basi inabidi uwe unapenda vile ambavyo anavyoishi na kuweza kumsifia pale ambapo unahisi au unamuona anafanya kitu kizuri au vitu vizuri. Lakini njia ya nne au kitu cha nne ni kwamba yeye ni muhimu kwako na yeye lazima awe muhimu kwako. Kivipi? Kama unajaribu kumuonyesha mwanamke kuwa unamweka kipaumbele katika maisha yako, unapaswa umwambie kuwa yeye ni muhimu katika maisha yako. Haya ni matamshi mazito ambayo utamfurahisha na kutamani kuwa na wewe milele. Kwamba akishaona kwamba unamthamini, lakini pia ukiachana tu na kumthamini, unaona ule umuhimu wake kwako, kile kitu kitamfanya yeye aweze kufurahi, lakini pia kutamani kuzidi kuwa na wewe siku zote, kitu ambacho ndio lengo la mahusiano yenu, kwamba mzidi kuyaboresha, kwamba kila mtu aweze kuishi na mwenzie kwa amani, lakini pia furaha iweze kutamalaki au kutawala katika pendo lenu. Sasa ukifuata njia hiyo kwamba kuwa naye, kuweza kuwa na yeye, kwamba ukiwa naye inakuwa ni vizuri zaidi, na natumai kwamba ukifanya katika njia hii ya nne itakusaidia sana. Lakini ukiachana njia ya nne, sasa kuna njia ya tano au kitu cha tano ambayo yeye ni tofauti na wengine. Hapo inakuwaje? Kila mwanamke anatamani kuwa special. Wanatamani kuwa special na wanawake wengine wale wote ambao. So msifie mwanamke na umwambie kuwa yeye ni tofauti. Hakuna mwanamke mwingine ambaye anaweza kufika kiwango chake. Utafaulu kunini? Kumwamini. Labda niweze kuirudia ili iweze kuelewa vizuri. Yeye ni tofauti na wengine. Lazima kwamba wewe unamwambia kwamba yeye ni tofauti na mwingine. Akishamwambia kitu kama hicho atajihisi kwamba yani kuna hali fulani ambayo atajihisi kwamba kumbe mimi niko special, kwamba atajihisi wa kitofauti. Kile kitu ndo ambacho unatakiwa kukifanya. Sasa kila mwanamke anatamani kuwa special kama ukijui, lakini pia wanatamani kuwa tofauti na wanawake wengine wale wote. So msifie mwanamke na umwambie kuwa yeye ni tofauti na hakuna mwanamke mwingine ambaye anaweza kufika kiwango chake. Yaani ukiona hata amefanya kitu ambacho ni kidogo lakini amefanya kizuri, jaribu kumsifia. Pale atajisikia fahari, atajisikia furaha na hatimaye atazidi kuwa na wewe kwa sababu ataona kwamba vile unamsupport. Na hakuna kitu ambacho mwanamke anapenda kama unamsikiliza alafu unamsupport kile ambacho anakifanya. Labda kile ambacho anakifanya labda kwa upande mwingine labda ni kibaya, ndo unajaribu kumshawishi vizuri aweze kukiacha, lakini ukiachana hicho, ina maana akifanya kitu ambacho ni kizuri na ukamsifia, itakuwa ni njia rahisi zaidi ya kufanya kuwa karibu na yeye, lakini pia na penzi lenu au pendo lenu kuweza kudumu. Lakini tukiendelea na njia ya sita au kitu cha sita ni kwamba huwa unajadili maslahi yake. Kivipi? Wanaume wengi mara nyingi huwa wanashindwa kutamka maneno haya mbele ya wanawake zao, japo huwa ni matamshi rahisi ya kusema. Na hapa si lazima uingie ndani ueleze sababu zako zote. Kumtamkia maneno kama haya yanatosha kwa mwanamke. Lazima uwe unajali maslahi yake. Na hapa katika kujali maslahi yake ni kama hivi kwamba kuna wanaume wengi mara nyingi huwa wanashindwa kutamka maneno kama hayo ambayo tumetoka kuyaongea, kwamba ile kama labda akakosea kuweza kuomba msamaha, au labda amemwona mpenzi wake amefanya kitu kizuri, kushindwa kumwambia kwamba bwana, labda mpenzi wangu amefanya kitu kizuri nimekipenda, wengine wanakuwa wanashindwa. Sasa ili kuweza kudumisha na kuweza kuimarisha, inabidi ujitahidi kuweza pale ambapo kama anapatia unamwambia bwana, umepatia na nimefurahi kwa hicho ulichokifanya, naye atajisikia fahari na furaha. Lakini pia ukiwa unajali maslahi yake itakuwa vizuri zaidi. Njia ya saba au kitu cha saba ni kwamba yeye ni mrembo zaidi ya maumbile. Ni mrembo zaidi ya maumbile. Hapa inakuwaje? Hapa unatuma ujumbe wa kumwambia kuwa yeye kwa kama kando ya kuwa ni mrembo kimwili, pia ni mrembo ndani yake. Mweleze kinjia ambayo hakutaleta kana kwamba ni mrembo kimaumbile pekee, kwamba hata kama ni mrembo kimaumbile, lakini jaribu kumweka katika ile hali ya ajione kwamba si kimaumbile tu, kwamba vyote yeye ni mrembo katika hizo situations zote, katika hiyo hali yote, kwamba yeye ni mrembo kiumbo, lakini pia ni mrembo kisura. Ukiwa unamwambia vitu kama hivyo, atakuwa anajisikia fahari na anakuwa anajisikia vizuri, na hatimaye atakuwa anakuona wa thamani kila siku. Sasa ili usiweze kumpoteza mpenzi wako au penzi lenu lisiweze kuharibika, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni hicho. Ni lazima yeye uweze kumuona kwamba ni mrembo zaidi ya mtu mwingine. Lakini pia hata ukimwangalia labda ni maumbile yake nini, wewe unayaona kwamba ni mazuri, ili ya kutosheleze wewe na uache kuweza kunanii watu wengine, au usiweze kuweza kunyemelea labda watu wengine. Kwa ukifanya hivyo, ukimwona ni mrembo zaidi, itakusaidia wewe na yeye kuweza kuwa pamoja zaidi. Lakini njia ya nane sasa, au kitu cha nane, ni kwamba anakusisimua bila hata kujaribu chochote. Anakusisimua bila hata kujaribu chochote. Hii ni silaha nzito unapaswa kuitumia, kwa kuwa wanawake wengi hupenda kusikia matamshi kama haya, na wanawake wana hisia ndani zao, lakini ukimtamkia maneno kama haya watahisi kujishusha au kujisifu, hivyo watajisikia vizuri ndani yao. Sijui kama unanielewa. Njia ya nane au kitu cha nane ni kwamba awe anakusisimua bila hata kujaribu chochote, kwamba ile ukimuona tu mwili wako unasisimka, nashtuka. Na hiyo ni silaha ambayo unapaswa uitumie ili uweze kumlinda, lakini pia kuzidi kuwa naye. Njia ya tisa, kumbuke kwamba ziko 14, kwa lazima kidogo tuongezongeze mwendo. Njia ya tisa au jambo la tisa ni kwamba akiwa anataka kuongea, uwe uko tayari kumsikiliza. Sawa, kuna muda mwingine unakuwa labda uko busy na mambo yako, au umerudi kazini unakuwa umechoka na vitu kama hivyo. Akihitaji kuongea na wewe, jaribu kujitahidi kumsikiliza na kuweza kumwelewa, hatimaye pia na kumwambia kwamba kama muda kuhusiana na hicho kitu umekubali au nini, ili aweze kujisikia fahari kwamba anasikilizwa, lakini pia anakuwa na mchango katika jamii. Au ukimfanyia hivyo, atakuwa anajisikia fahari kwamba mpenzi wangu au mume wangu Ananisikiliza, na hakuna kitu ambacho wanawake wanapenda kama kusikilizwa. Kwa hiyo yeye hata kama atakuwa labda wakati huo anaongea pumba za aina gani, unajua kuna muda mwingine unakuwa ile tu akikuona wewe anajisikia furaha kiasi kwamba yeye anaongea tu chochote. Sasa wewe ili usiweze kumuumiza, jaribu kumsikiliza kwa vyovyote vile, jitahidi kwamba hata kama unakuwa umechoka umenini na kazi zako, jitahidi basi kwa hata sekunde 2-3 au dakika 2-3 kuweza kumsikiliza na hatimaye kufanya kumsikiliza katika kile ambacho yeye atakuwa anakiongea. Hii inaweza kuonekana kama ni mambo ya friend zone, lakini ukweli ni kuwa wanawake hupenda kusikilizwa na wapenzi wao kama nilivyokuambia, lakini hii pia inamaanisha kuwa uko tayari kutenga nafasi yako especially ili uongee naye, na atajihisi tofauti. Atajihisi kwamba unampenda, atajihisi kwamba yani yuko na mtu ambaye anazisikiliza shida zake na anazitatua pia, hata kama sio kifedha, lakini jinsi tu ya kumsikiliza na kumfanya kile ambacho anakuambia, ili mradi kisiwe kibaya, basi yeye atajisikia fahari na atakuwa na amani zaidi. Sasa jambo la 10 ni kwamba lazima uwe karibu naye kwa shida na raha. Si mpenzi wako bwana. Kwa hiyo jitahidi kuwa karibu naye kwa shida na raha. Hii inakuwaje? Mwanamke anataka utumishi kutoka kwako, lakini kama una upendo ndani yako kwake, basi atahisi usalama. Yaani kama vile akiona kwamba una ile care, lakini kama hivyo labda akitaka kuongea na wewe unamsikiliza, atahisi kwamba ana usalama ndani yake. Sasa kukamilika na kupendwa hivyo, baada ya kusoma inabidi uwe unajifunza kumtamkia maneno mazuri kama hayo, lakini pia kuwa karibu naye katika shida na raha, kwamba labda mfano amerudi kutoka kazini, kule kazini ameweza labda kuna vitu vimetokea hajavipenda au vimemkasirisha. Sasa anategemea furaha au ile faraja aweze kuipata kwako. Inabidi uwe makini sana, kwa sababu ukiwa na wewe ukijitia uko busy busy sana, ndo hapo ambapo atakuona kwamba haumsikilizi, lakini pia humtii, kitu ambacho kitamfanya yeye, yani akili yake kama vile inakuwa haiko sawa, kitu ambacho sasa akija kufanyiwa na mtu mwingine, ya labda mtu akaja kuongea labda na rafiki yako au nje na rafiki yako, na yule mtu akaja kumpa muda wake kwa kumsikiliza, usishangae akawa sasa rahisi sana kuhamishia kule mapenzi yake, kwa sababu anaona kule ndo anasikilizwa na kule ndo ambako akimwambia kitu anafanya. Sasa hapo utajikuta mwana si wako. Sasa ili isikutokee hivyo, inakubidi umsikilize na ufanye kile ambacho atakuwa anakuambia, lakini pia uwe karibu naye katika shida na raha. Kama anaumwa basi uweze kumsaidia nini na vitu kama vile, awe anaona ile care, lakini pia awe anaona yale mapenzi sijui umempikia kidogo, umemletea sijui chai, sijui chakula na vitu kama hivyo, anaona unashughulika pale, yeye labda ndio hivyo anajisikia vibaya, atajisikia vizuri kwa sababu, na usishangae akapona ghafla kwa sababu ya kuona ule upendo wako kwake. Sasa lazima uwe makini katika hilo. Lakini pia katika raha pia lazima uhakikishe kwamba unamfurahisha zaidi ili azidi kupenda na kuwa wako daima. Njia ya 11 au kitu cha 11 ni kwamba unatakiwa kusapoti ndoto zake. Yaani jitahidi sana kusapoti ndoto zake. Wanawake huwa na ndoto katika maisha. Sasa ukionyesha usaidizi wako kwake, kutamfanya akuthamini na kukupenda zaidi. Usisahau swala hili muhimu katika mapenzi kwamba unataka yani lazima uwe unasupport ndoto zake. Yeye atakuwa labda anahitaji, anatamani kuja kufanya kitu fulani, inabidi umsupport kwamba unataka labda kufanya hii, jaribu labda kufanya hivi au pita huku, fanya hivi, fanya vile, ili uweze kufikia ndoto zako. Hapo ukimsaidia kufanya hivyo, atakuona wa thamani na atazidi kuweka ndani ya moyo wake na kuona wewe ni mtu wa muhimu sana kwake. Kwa lazima ujitahidi kusapoti ndoto zake. Kama ukiona muda anatamani kuwa mtu fulani au anataka kuja kufanya kitu fulani au kufanya biashara fulani, jaribu hata kama sio kwa asilimia zote, ila onyesha ule ushirika, tunasema ushirika wako kwake, kwamba akiona unamsaidia, akiona hata mawazo, yani hata kama huna hela lakini ukamsaidia mawazo kwamba unaonaje labda mpenzi wangu kafanya 1 2 3, au unaonaje labda hiyo hela uliyoipata ukaanza na 1 2 3, atajisikia faraja sana. Sasa ili kuweza kudumisha lakini pia kuweza kuzidi kulifurahia penzi lenu, inabidi uzingatie hivyo. Kitu kingine au njia nyingine ambayo ni ya 12 ni kwamba huwa unamshukuru kwa kila kitu. Jaribu kumshukuru kwa nini? Kwa kila kitu. Kuwa katika relationship au mahusiano, lazima pia uwe unaeleza hisia zako kwa mpenzi wako.
Na njia moja ya kufanya hivi ni kwa kumshukuru mpenzi wako kwa kila jambo ambalo ameweza kukufanyia katika maisha yako. Yaani hata kama labda mfano ndo kama vile labda amekupikia, sijui umerudi kazini nini na vitu kama hivyo, umekuta kila kitu kiko vizuri, jaribu kumshukuru, lakini pia mpongeze. Yaani fanya vile vitu ambavyo yeye atakuwa anajisikia faraja, atakuwa na amani moyoni mwake. Ukiwa unamshukuru na ukiwa unazidi kumpongeza kwa kile ambacho atakuwa anakifanya, atazidi kukufanyia vitu vizuri zaidi ya pale, kwa sababu ataona kwamba una ushirikiano naye mzuri, lakini si ushirikiano tu, lakini pia unamsupport katika mambo yake. Kwa hiyo atajisikia faraja na hatimaye atakuona ni mtu wa thamani kwake. Kitu cha 13 au njia ya 13, huwa unataka ushauri kwake. Yaani hata kama unahisi kwamba hawezi akanishauri kwamba kile kitu ambacho yani mimi nataka nishauri, hawezi akanishauri vile ninavyotaka, ila jaribu kumpa nafasi awe anakushauri. Kwa sababu gani? Wanawake pia hupenda maoni yao yasikilizwe kuhusiana na jambo fulani. So usichelewe kumuuliza ushauri mpenzi wako, na hata kama ni jambo dogo, hilo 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 dogo itamfanya kuona unamthamini uwepo wake, kwamba unahisi kwamba kuna kitu labda au labda una biashara zako nini. Hata kama unahisi kwamba hata kushauri kile ambacho, yani jinsi vile ambavyo wewe utataka, basi jaribu tu kumwomba ushauri, umsikilize atakuwa anasemaje, kwamba bwana mpenzi wangu labda nataka nianzishe labda biashara labda ya kuuza matunda, unaonaje? Yeye ataanza kutoa pale nani zake kwamba jinsi anavyoona kwamba bwana mimi naona labda ukianza 1 2 3 nini itakuwa vizuri. Jaribu kumsikiliza, alafu katika ushauri wake pia jaribu kuchukua vitu. Yani ukifanya vitu kama hivyo, ukiwa unaendelea kufanya hivyo, itamfanya yeye azidi kuona unamthamini, unampenda, lakini pia unamjali, kitu ambacho kitamzidishia au kitamfanya yeye azidi kukuona wa thamani kwako. Kwa hiyo inabidi usifeli kwa kuweza kufanya vitu vya tofauti. Lazima ufanye vitu kama hivyo ambavyo sisi tunakwambia ili uweze kuishi vizuri na mpenzi wako, lakini pia kulifurahia penzi lenu. Sasa njia ya 14 ni kwamba mwambie kuwa una plani nzuri, yani ya nyinyi wawili, kuwa yani kwamba kama wewe ni mwanaume ndo unamwambia sasa mwanamke kwamba nina plani nzuri na wewe, au nina malengo mazuri na wewe. Wanawake wangependa kuona kuwa wapenzi wao wanapanga mambo ya usoni katika maisha wakiwa wamehusishwa. Hili ni jambo muhimu ambalo wanawake wangependa kusikia wapenzi wao wakiwatamkia. Kwamba ukimwambia kwamba unajua na plani nzuri na wewe au na kitu fulani ambacho yani ile kuwa unamshirikisha, unamshirikisha kwamba na plani nzuri na wewe mpenzi wangu, unajua labda katika 1 2 3, yani natamani tufanye katika labda katika standard hii au katika mwelekeo huu, itakuwa vizuri zaidi na yeye atajisikia vizuri. Lakini pia ukiendelea kuwa unamsikiliza, ukiendelea pia kuwa unampa muda wako kidogo na kushauri na nini na vitu kama hivyo, itakuwa poa na hatimaye penzi lenu litakuwa linaenda vizuri, na usishangae kila siku mkawa mna ninyi mwendo wa kutoa meno tu nje, yani kuwa na furaha na kila siku. Mi sina mengi, hayo ni baadhi ya mambo ambayo wanawake wanatamani kusikia kutoka kwa wapenzi wao. Hivyo unapaswa sasa kuchangamkia saizi na kutafuta maneno ambayo yanawiana na mpenzi wako saizi. Wewe mwenyewe unamjua mpenzi wako alivyo, kwa hiyo jaribu kutafuta maneno ambayo ukimwambia atakuwa anakuelewa kiurahisi, lakini pia atazidi, yani kile kitu kitamfanya azidi kuwa na wewe na mapenzi yake ayahamishie kwako. Naitwa Alex Mavindi na hii ni City of Love. Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi kibonyeza neno subscribe hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Lakini pia kwa darasa jingine ambalo tutakuletea ili uwe unapata kiurahisi zaidi na uwe wa kwanza kuweza kuelimika na darasa hili ambalo sisi tunakupa. Lengo ni kuweza kufanya mahusiano yenu yaweze kwenda vizuri, lakini pia si kwenda vizuri tu, kulifurahia penzi lenu. Naitwa Alex Mavindi na hii ni City of Love. Asante na tukutane muda na wakati mwingine.